Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala, amma ba'd. Amma baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah, ndugu zangu katika iman, katika kipindi chetu ambacho kinaendelea cha Alfiqhu fi Tibbi Nabawi, ufahamu katika tiba ya Mtume, tunataka kuangalia shurutu la amali, sharti za kazi hii ya tiba, wa sifatul mualij, na sifa za tabibu. Sharti za kazi hii na sifa za tabibu. Ndugu zangu katika imani, kazi hii ni kazi nzito sana, kazi ya tiba ya sunna, hususan kwa upande wa kupambana na matatizo ya sihiri na kwa upande wa kupambana na matatizo ya mashaitan. Kuna shurut ambazo zimewekwa na sheria yetu na sifa kamili za yule mwenye kufanya tiba hiyo. Ikiwa mtu atakuwa ataifanya kazi hii bila hizo shurut na akawa hayuko katika hizi sifa, bila shaka huyu mtu atakuwa anachelewa asije au tunachelea asije akafanya tiba akafikiri anafanya ni ya sunna, kumbe ndani yake amevuka mipaka ambayo sio ya sunna. Kwa hivyo ningeomba insha Allah kila atakayesikiza klipu kama hii na ambaye ni mtu ambaye anajitahidi au amejihimiza au amejipangia kufanya tiba hii au katika matabibu wa sunna, wafuatilie hizi shurut ili tubakie kwenye msingi ambao ni wasawa, kwa sababu wengi wamejitokeza kwa njia ya tiba ya sunna na uhakika wake ni kwamba ndani yake mambo mengi hayamo katika sunna, na ndio maana watu wakafeli wengi, bali ikapelekea wengine badala ya kuwa sasa wawe watareform waache mambo ya ushirikina, ikawa ndio sababu ya hao mashehe kuwapeleka hawa watu katika ushirikina, kwa sababu ya kukaribisha baadhi ya vitu ambavyo havihusiani na tiba hii ya sunna. Kwa hivyo tuangalie ni sharti gani hizi na sifa gani za mualij, ikiwa tutaenda kipande kipande ili tuweze kufahamiana biidhnillahi alkarim. Mwanzo, kabla hatujaanza kuangalia shurut, tuangalie hukumu amalu bihadha alilmi, ni hukumu gani ya mwenye kuifanyia kazi elimu hii, elimu hii ya tiba. Mwenye kufanyia kazi elimu ya tiba kuna hukumu gani kisheria? Je, ni wajib? Ni sunna? Vitu vipimo kama hivyo. Tuangalie hii kazi ni wajibu kufanyika ama haina wajibu, kwa sababu kuna wengine husema kwamba hakuna wajibu. Naona? Lakini tuangalie wanazuoni wanasemaje kuhusiana na kazi kama hii. Yaqulu al-Imamu Ibn Taymiyyah, anasema al-Imamu Ibn Taymiyyah rahimahullah, wal amalu bihadha al-ilmi fardhun wajibun ala kulli man ta'allama. Kuifanyia kazi elimu hii mwanzo ya tiba ni faradhi tena ya lazima, kwa maana ni lazima kwa kila mwenye kuisoma. Kwa hivyo yeyote ambaye anaisoma elimu hii ya tiba kwake itakuwa ni lazima kuifanyia kazi. Kwa nini? Anasema li anna hadha alilma, kwa sababu elimu hii bimathabati ighathatil malhuf, ni katika kusaidia wanyonge, ni katika kusaidia waliolemewa. Kwa hivyo ikiwa ni katika kusaidia waliolemewa, bila shaka sheria yetu inatuambia tusaidie waliolemewa, ambaye hana uwezo uweze kumsaidia. Kwa hivyo ikiwa itakuwa ni sharti au tumepewa sheria ya kusaidia wale wanyonge ambao wamelemewa kwa njia yoyote, basi kwa upande huu wa matibabu na upande huu wa maradhi, mwenye kuwa na elimu hii na akakaa bila kuifanyia kazi, huyo moja kwa moja yupata thawabu, yupata dhambi, kwa sababu elimu anayo na haifanyii kazi. Ndio maana tukasema afadhali tutoke kwenye mitandao tujaribu kuelimishana, kwa sababu la tusipoelimishana na tukabakisha lawama katika mujtama kwamba mbona hawa watu wenye kufanya ruqya ni hivi, mbona hawa watu wenye kufanya ruqya wana tabia hizi na hizi. Lakini nataka nizibainishe hizi shurut, sharti za mtu kufanya kazi hii, ili kila ambaye yuko tayari kufata ahakikishe kwamba sharti hizi yuko nazo, na wenye kutibiwa pia nao wajue kwamba yule ambaye anamtibu hizi sharti zimefanyeje, zimetimia. Kwa hivyo akasema kwa kuwa mwenye kuwa na elimu hii kwake ni wajibu, ni kwa sababu yeye anasaidia wanyonge, wa nasratul madhlum, na kunusuru aliyedhulumiwa, wa tafriju karbatul makrub, na kumuondolea uzito wa yule mwenye uzito, kumuondolea dhiki yule aliyekuwa na dhiki. Kwa hivyo ikiwa hapa ndani yake kuna ighathatul malhuf wa nasratul madhlum wa tafrij kurbatul makrub, basi bila shaka mambo haya yanapelekea mwanadamu Muislamu akiwa na elimu hii aifanyie kazi, kwa sababu kumnusuru aliyedhulumiwa ni sunna, bali ni amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali amri hii imekuja kama wajibu, imekuja kiwajibu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema unsuru akhaka dhaliman au madhuluma, mnusuru ndugu yako akiwa amedhulumu au amedhulumiwa. Na ukiangalia katika swala kama hili, mara nyingi wenye kurogwa huwa wamedhulumiwa, wenye kutupiwa mashaitani huwa wamedhulumiwa, wenye kuhusudiwa wamedhulumiwa, wenye aini huwa wamedhulumiwa. Kwa hali hiyo, ikiwa ni mtu aliyedhulumiwa, tunahitajika tusimame kidete kutetea kazi dhulma kama hii, yule ambaye amedhulumiwa kumsaidia kutoka katika hii dhulma. Kwa hivyo, kwa maana hii ni kwamba itamlazimu kila ambaye anafanya kazi kama hii aifanye kazi hii ikhlasan lillahi, akijua anafanya kazi ya Allah ambayo yuataka malipo kwa Mwenyezi Mungu, vile vile kujikurubisha kwa Allah kwa kuwasaidia watu, kwa kuwasaidia waumini, kwa kuwasaidia wanadamu, kwa sababu inayofanyika katika masala ya sihri ni dhulma kubwa ambayo wale waliodhulumiwa wanahitajia kunusuriwa na kusaidiwa. Wa huwa min a'dhamul jihadi fi sabilillah. Kisha akasema Ibn Taymiyyah kwamba kazi hii ya kufanya tiba ya sunna ni katika adhamul jihadi fi sabilillah, ni katika jihadi kubwa ya kupigana katika njia ya Mwenyezi Mungu. Vipi? Kwa sababu wakati unafanya kazi hii, basi ujue kwamba moja kwa moja mashaitani ni maadui zako, moja kwa moja wachawi ni maadui zako. Kwa hivyo ina maana unapambana na mashaitani na mnapambana, ni vita maalum ambayo tayari ushajitolea kuifanya. Kwa hivyo ikiwa itakuwa ni vita ambavyo umejitolea kuifanya, unalazimika ujitolee kisawasawa. Ndio maana tukasema kwamba lazima sharti zitimie ili kwenye vita tuweze kushinda. Sharti zisipotimia kwenye vita lazima tutashindwa, kwa sababu hivi vita baina yetu sisi na sheitani, ni vita baina yetu sisi na wachawi, ni vita baina yetu sisi na mahasidi, ni vita baina yetu sisi na watu wenye aini, watu wa kijicho. Kwa hivyo ikiwa ni vita kama vile inahitajia maandalizi ya maana, maandalizi ya kisawasawa ili kuweza kuitimiza kazi hii, iwezekane kwamba tumeitimiza katika njia ambayo kukamilisha shurut, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusaidie, atupe nguvu kwenye kupambana na matatizo kama haya. Kwa hivyo insha Allah tutaendelea kugusa kipande sharti moja baada ya moja kwamba namna gani ukitimiza sharti kama hizo unalazimika ama unahitajika wewe kuifanya kazi hii ya tiba ya sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kwa haya machache tuendelee, fuatilia klipu inayofuata ili tujue tabibu wa sunna anatakana awe sifa aina gani. Tabibu ambaye yuko katika sunna au anafanya tiba ya sunna, sifa zake ni zipi na sharti zake ni zipi? Tukishamaliza haya na tukayajua haya, basi bila shaka mambo mengine yote kwetu yatakuwa mepesi. Kwa nini? Kwa sababu itakuwa tumekamilisha sharti za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kazi hii. Kwa hivyo ni hatari kubwa kwa mwenye kuwa anafanya kazi hii lakini hayuko kwenye masharti. Na hatari tutazitaja baadaye ni hatari aina gani ambazo zinamwandama mtu kama huyu. Endelea kufuatilia insha Allah. Jazakallahu khair.